Hii ndo siri, siri nzito, siri ya baba. Hii ndo siri, siri ya baba.
Chidi, Chidi mwanangu,
Nakuja.
mmeamka salama?
Salama, shikamoo.
Marahaba za kwenu.
Ni nzuri. Mbona asubuhi asubuhi hivi?
Baba kaniambia je niwaite wewe na mke wako, anawahitaji huko, ana shida na nyie.
Ah.
Mm.
Sawa, tumekuja.
Marabu jambo, umeamkaje?
Marahaba mama, ujambo? Umeamka salama? Karibu.
Mwanangu Chidi, kwanza niwaombe radhi, nimewatoa asubuhi asubuhi bila taarifa.
Hamna shida baba.
Nianze kwa kusema mwanangu, nikupongeze kwa moyo uliokuwa nao. Unajua mwanangu, hapo nyuma umepitia changamoto nyingi sana, lakini nashukuru umepambana nazo mpaka ukazishinda. Tumekuwa watu wa kuchekwa, tulikuwa watu wa kunyoshewa vidole, lakini kwa hatua uliochukua ya kumleta huyu mkwa wetu, kwa hakika nimefurahi sana mwanangu, umenifurahisha sana.
Sawa baba, nimekuelewa. Na kingine labda niseme niwapongeze na nyinyi mama pamoja na baba. Bila nyinyi nisingefanikiwa. Nipende kusema sitaki kukumbuka yote yaliyopita. Tayari nimeshafungua ukurasa mpya sasa. Hivyo basi, Mwenyezi Mungu anisaidie tu niwe na maisha mazuri na mke wangu yenye furaha na upendo. Hivyo tu baba.
Mwanangu Chidi, nakupongeza sana, umekuwa jasiri na hujakata tamaa.
Naam mama.
Umekuwa ni kijana mpambanaji
Ni kweli mama.
mpaka dakika hii umempata mwenzi wako, mambo yataendelea kusonga mwanangu.
Ni kweli mama, na imani na hiyo.
Na uendelee na moyo huo huo.
Sawa mama.
Mtoto wa kiume huwa akatagi tamaa.
Nafikiri ni hivyo tu wanangu, hicho ndo nilichokuwa niwaitieni tu. Naona niwape sasa ruhusa mrudi mkaendelee na ratiba zingine.
Ndio. Sawa, kama kilikuwa ni hicho tu, basi tunaweza tukarudi.
Sawa sawa, haina shida wanangu.
Sawa baba, wacha turudi.
Haya. Haya mwanangu.
Mkaendelea na ratiba za asubuhi. Haya.
Haya mwanangu.
Hii ndo siri, siri nzito, siri ya baba. Hii ndo siri, siri ya baba.
Ngoshantale, naona unatoka shamba.
Dinabe. Ndio. Niambie rafiki yangu vipi?
Freshi.
Za siku.
Ah, njema.
Huonekani.
Ah, nipo. Sema nini? Huu mguu nilikuwa napita kwenda nyumbani, ila bahati nzuri afadhali nimekuona.
Nini tena?
Baba, wewe uelewi nini?
Ehe. Kuhusu nini?
Hivi una habari kuhusu Chidi kama ameoa?
Kwani kuna cha ajabu kipi hapo? Kuoa?
Sio kwamba hakuna cha ajabu.
Ila
Unakumbuka kama alioa mwanamke wa kwanza kafariki?
Nalijua hilo.
Baadaye akaoa wa pili amefariki tena naye.
Najua.
Huyo wa tatu sasa.
Sasa kwani kuna ubaya gani kuoa?
Uone kama hiyo ni kubwa kuliko ndugu yangu familia?
Kuhusu kuoa au kuhusu kupoteza wake zake?
Ona sasa, kumbe jibu unalo alafu unaniuliza tena.
Sasa ile si ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwani shida nini? Ina maana kwani yeye ndo alitengeneza au alifanya chanzo cha kwamba wake zake wafariki? Ila
Hapana. Tambua kuwa Ya kwanza tayari, ya pili, ya tatu. Bila hata kujistukia, hata aache hata mwaka mmoja au miwili ipite.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana.
Na wewe ushanichanganya, nilikuwa nakuona wa maana. Utashangaa kumbe naye ni wale wale ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kwamba nani aoe au nani aolewe ili ulizike? Au kuoa kwa Chidi shida nini ndugu yangu?
Naona kama ushaniharibia muda unanipotezea siku. Tuachane.
Sikia, wewe ni mtoto wa kiume bana, kaza.
Hii ndo siri, siri nzito, siri ya baba. Hii ndo siri, siri ya baba.
Nimewaiteni kwenye kilinge hiki, nina jambo moja la kuambia. Mzee Oroto.
Naam.
Unadaiwa, nabidi utoe kafara.
Lakini mkuu, ni zamu ya Kashike.
Kashike mwezi ulioisha alitoa kafara, sasa ni zamu yako.
Ila mkuu, huoni kwamba itakuwa ni mapema sana mkuu?
Sasa sharti ni moja, unatoa kafara au tumchukue mwanao Chidi. Mkuu, naona mzee Oroto anataka kutudharau. Kwanza mzee Oroto, hujaja na mavazi.
Nisamehe mkuu, uliniita ghafla ndio maana nikaja hivi, nilikuwa sijajiandaa.
Siku nyingine usirudie.
Sawa mkuu.
Sasa katika swala la kafara tunakupa siku 3.
Sawa mkuu.
Sasa ni zamu ya kuondoka.
Hii ndo siri, siri nzito, siri ya baba. Hii ndo siri, siri ya baba.